Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi amewataka wananchi kuondoa tofauti zao za kidini na kisiasa katika suala zima la ulinzi na usalama ili kufanikisha vita ya kupambana na uhalifu. Ni katika kata ya Igoma na Kishiri. Hii ni moja ya ziara ambazo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeanzisha ili kusikiliza kero za wananchi.
Katika swala la usalama huwa halina dini. Swala la usalama halina nini? Halina siasa, sio? Sasa najua kuna maeneo mengine kama wewe sio wa chama fulani basi usiende. Yaani unafifisha ile juhudi ya kuhakikisha kwamba kuna usalama maeneo yale. Lakini unajisahau kwamba usalama ni wako mwenyewe. Ukidharau wale ambao watu wanasisitiza swala la usalama eti kwa sababu mimi ni wa dini fulani ama mimi kwa sababu wa chama fulani, umejiletea mwenyewe hatari kwako. Wakati huo Msangi hatakuwepo, askari polisi hatakuwepo wakati wa majambazi ama wahalifu wanafanyia kitu ambacho amini kitu cha uhalifu, hatupo. Sasa lazima uliangalie hilo swala la usalama ni swala letu sote, swala la kwako mimi linakuhusu.
Wakazi katika eneo hilo pamoja na kushukuru ujio wa Kamanda Msangi ili kusikiliza kero zao, lakini pia wakawa na haya kuzungumza na mengine kuomba yatatuliwe.
Cha kwanza kabisa niliomba mkuu uweze kushauriana na mahakama, wasiliana na mahakama. Mahakama inafika sehemu hizi sheria zinazosemwa sheria zinatupa wakati mgumu sisi wenye viti wa mitaa. Kibaka amekamatwa na ameenda kwa kielelezo rasmi kabisa. Sasa unashangaa kibaka yule yule aliyejeruhi na kusababisha shida kwa mtu, unashangaa siku mbili tatu ametoka kutoka mahakama amerudi mitaani.
Tumeanzisha ulinzi shirikishi kukabiliana na wahalifu, lakini chungu kinachowatengeneza wahalifu hatujakigusa bado. Mambo ya upikaji na unywaji wa pombe haramu ya moshi au kwa namna nyingine gongo inanuka. Sasa ukipita kwenye maeneo yale utasikia harufu hiyo hiyo ya gongo, utasikia harufu hiyo ya bangi. Wale majambazi hayawezi akanywa hiyo, yanakunywa bia, hawanywi gongo, hayavuti hata bangi kule. Ni hawa vibaka wadogo wadogo. Sasa hilo halijadhibitiwa kikamilifu kuhusu mambo ya upikaji gongo na uuzaji gongo katika mitaa yetu.
Tuna changamoto ya ofisi ya polisi. Hatuna ofisi ya polisi, tunahudumiwa na Nyakato. Nyakato ni mbali ukilinganisha na matukio na watu jinsi walivyo wengi hapa Kishiri. Tunaomba sana kama kuna uwezekano kuwepo na mpango mkakati kwa ajili ya kuweka ofisi ya polisi hapa kwetu Kishiri.
Mimi ningeshauri turudi kwenye mtindo ule wa zamani. Zamani kila nyumba kumi ziliangaliwa na balozi kwa karibu, na kila mgeni aliyefika pale ilibidi lazima aripoti kwa balozi. Kwa naomba mimi jambo hili lirudi tena, ikiwezekana hawa mabalozi wawe wa serikali, sio wa chama tena.
Jambo la busara kukushukuru leo kufika hapa kwamba tumekuona na kazi zako tunaziona mkoa wa Mwanza. Kwanza mimi nina kero moja ambayo inanisumbua sana. Swala la wapiga debe. Swala la wapiga debe Mwanza. Sijui mnalikumbatia nini? Linatuumiza. Mimi nakuwa na mke wangu, lakini mpiga debe anavaa vizuri. Mpiga debe anakuja kumkamata mpaka kwenye kiuno.
Baada ya hapo ikawa ni majibu kutoka kwa Kamanda Msangi kuhusu kile kilichoulizwa na wananchi, lakini pia akiwafafanulia baadhi ya vifungu ili kujilinda pindi wanapopata wakati mgumu.
Wewe mwenyewe una haki ya kutetea mali zako, hata kulinda jirani kama unaona yuko kwenye hatari ya kuuawa, kupata jeraha la kudumu ama tukubakwa. Na nishazungumza, nakumbuka nikiwa nimeingia hapa Mwanza na nilikuwa ninawaambia askari hapa mambo ya kubembeleza bembeleza jambazi, mimi sina nafasi hiyo. Nikasema hivi, kama kuna jambazi anakuja na bunduki na wewe uko na bunduki na yuko anaweza kukuua au akamuua mtu mwingine, mfyatue. Sasa na sheria ipo.
Na naweza kurudia hata popote mtu akiniuliza nasema ipo. Sasa wewe unakaa mtu una kitu ambacho unaweza kumshughulikia, kaingia ndani mwako, sio mlinzi wako, sio ndugu yako, sio nini, anataka kukujeruhi ama kumjeruhi mwanao, mke wako au kumbaka, umwangalie tu, mtandikeni.
Kata ya Igoma na Kishiri ina jumla ya kaya 6,106 ambapo ina idadi ya watu takriban 28,315 ambapo wanaume ni 13,169 na wanawake ni 15,165. Zoezi hili la jeshi la polisi kuwafuata na kuwasikiliza raia kero zao katika maeneo yao ni endelevu, lengo likiwa ni kubaini changamoto walizonazo na kuzipatia ufumbuzi.
Sasa hivi tumeelekezwa tuwe tunakwenda kila kata kusikiliza kero za wananchi, bila nyinyi kusikia yale mambo yanayowapata kwenye swala la ulinzi na usalama. Sidhani kama sisi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Nyie mnaweza mkatushauri vizuri, nyie mnaweza mkatuelekeza kwa sababu mnaishi huku, lakini vile katika kunikosoa mimi naweza kama kujirekebisha. Kwa hiyo msisite, msiogope, naomba hizo kero zenu ili tusikie, tujue namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunafanyia kazi kubwa zaidi kuhakikisha kwamba mnakuwa na usalama, amani na utulivu huku mnapokaa.